Nitakufuata tu bro.
Ah, twende.
Sawa, nitakufuata. Mimi nitakufuata.
Unaenda naye wapi mume wangu lakini?
Tulia hivyo hivyo.
Unaenda naye wapi lakini?
Usipende kujua.
Mimi ndo naenda mke wangu.
Mnaenda wapi lakini?
Ndo naenda mke wangu mimi, ndo naenda mimi mke wangu.
Wapi mnaenda mume wangu?
Tulia hivyo hivyo.
Tunaenda huko.
Haina sababu ya kujua. Nitakueleza mwenyewe.
Anko. Anko. Anko.
Ah, vipi?
Ah, fresh kwema.
Sema.
Ah, vipi? Ah, jana nimekuja hapa bahati mbaya sikukukuta. Na nakutafuta sana. Ile kazi ulionipatia ile mimi nimeshaifanikisha, nimeiweza tayari.
Ah,
Nimegundua ile namba ni ya nani.
ni ya Mataka hiyo namba.
Sasa wewe ulijuaje hali yako umenipa mimi kazi niweze kukutambulisha ile namba ni ya nani?
Mimi ni chata kubwa. Mimi ni chata kubwa. Shamjua Mataka ndiye anaye mwharibu mke wangu. Mataka ndiye anayemharibu mke wako.
Anko, unanifanya nijisikie vibaya sasa. Kwa sababu maisha halisi nilianza kuijua ile namba sawa, nilianza kuijua, lakini pia nimeikuta katika simu ya mke wangu. Kwa hiyo unavyosema kwamba Mataka pia anatembea na mwanamke wangu, Mataka yeye anataka mimi niweje yani? Anataka nionyeshe hasira zangu kiasi gani?
Mimi ninachokwambia anko, yule Mataka niachie mimi. Nitamfanya nijuavyo mimi.
Ah, sawa anko, nakuachia wewe. Lakini wewe na maumivu yako na maisha yako na mapenzi yako. Je, mimi kuhusiana na mke wangu maumivu yangu? Nakuachia wewe swala peke yako. Haja kwa mimi mwenyewe pia naumia na mimi ni mwanga pia kwenye ile swala. Mimi siwezi kukubali siwezi kukubali hata kitu kimoja.
Mataka anajifanya kidume. Mataka anaharibu ndoa za watu. Mataka anamchukua mke wangu mimi nikiwa sipo, anaenda kuharibu, wakati Mataka ni mtu wetu wa karibu sana.
Nashindwa kuelewana na mazai wangu, nashindwa kabisa kuelewana naye. Kila nikimpanga hivi anaenda hivi, kila nikifanya hivi anaenda hivi. Kiasi kwamba nashindwa kufikiri, nashindwa kufanya kazi zangu. Anko, siwezi kukubali hilo swala na siwezi kukuachia wewe eti ulimalize. Mimi nitakuwa nani sasa kwa mwanamke wangu? Nitakuwa nani mimi?
Sasa unisikilize. Nimekwambia niachie mimi. Na kama utafanya subiri nifanye mimi kwanza ili wewe ndio unani. Maana ukija kumfanya unavyotaka wewe, mimi nitaumia sana kusipo kutoa kiu yangu kwake.
Na mimi mwenyewe ndio ilivyo hivyo, nitaumia kama mimi sijatoa kiu yangu kwake.
Ila usiwahi kummaliza kabla sijamaliza mimi nikamweka kwenye mkono wangu. Mtu analetea mambo ya kisenge kisenge, wakati mimi kani yanga zote ni zangu.
Mume wangu, karibu. Vipi, mbona uko hivyo? Mume wangu, sina kuuliza.
Naomba nikuulize swali wewe kabla ya kuniuliza mimi. Alafu nijibu kwa uthabiti tena kwa umakini wa hali ya juu. Sipo sawa. Sipo sawa hata. Eti mara ya mwisho wakati nimeshika simu yako juzi, nimekutana na namba. Namba ile ni ya nani?
Mume wangu, unazungumzia namba gani?
Simu yako hujui namba zilizokuwepo zinazopigwa na unazopigiwa. Unataka kuniambia siku yako kugundua kwamba mimi nina tofauti, nimekurudishia simu yako wakati nitaka nipige?
Mume wangu, lakini sijajua namba ipi ambayo unaizungumzia wewe.
Nimekwambia kuwa makini sana kwenye kunijibu leo. Alafu pia jaribu kuona sipo sawa. Namba ni ya nani? Namba ni ya nani?
Mume wangu, namba ni ya Mataka.
Ninyi wanawake wabaya sana nyinyi. Tena unasema kawaida sana. Namba ni ya Mataka. Ehe. Mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na mume wa mtu na ukakataa. Ukasema utembei na mume wa mtu. Mataka ni nani?
Mume wangu, mimi sijawahi kuhusiana naye chochote wa Mataka. Mimi sijawahi kutembea naye.
Mlikuwa mnawasiliana ili iweje? Kwa sababu kama ungekuwa mwanamke wangu na unipenda na umetubu, basi usingefanya hayo yote. Kuna sababu gani ya kutembea na mwanaume wa mtu?
Mume wangu jamani, mimi sitembei na mwanaume wa mtu. Eh?
Unakumbuka niliwahi kukwambia unatembea na mwanaume wa mtu ukagoma kata kata, lakini uliniahidi tu kwamba utatembea naye. Kwa sababu gani sasa?
Mume wangu ndio mimi nakumbuka, ndio nakumbuka vizuri kwamba nilisema hayo yote na akili ndio nilisema, lakini na hapo kwa yaani na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu ananiona. Sijawahi kutembea naye kweli. Mume wangu, mimi siwezi kukuongopea.
Kwa nini mnyenyekevu hivyo? Kwa nini unadanganya? Macho yako hayasadifu na kitu kilichokuwa katika moyo wako. Alafu ujue ninakupenda sana. Najitahidi kutengeneza mazingira mimi na wewe ya kukaa vizuri, lakini hutaki. Nikikuweka hivi unakaa huku. Sasa wewe ni mwanamke gani kwangu? Kwa nini unanipa mimi stress? Kwa nini unanipa mawazo? Napambana kwa sababu yako, lakini huoni.
Mume wangu, lakini
Wewe wa kutembea na Mataka.
mume wangu,
Unafahamu Mataka ni ndugu kama rafiki, japokuwa sawa hatuna mazoea, lakini ni watu ambao tunakutana kila siku. Kwa nini ufanye hivyo?
hata ukamuuliza wa Mataka, mimi sijawahi kutembea naye mume wangu, lakini mimi nishakuomba msamaha, nisamehe.
Kwa hiyo unaukataa ukweli au unataka nikuthibitishie mimi? Unataka nifanye kitu ambacho wewe ushangae, si ndio?
Mume wangu nisamehe, lakini
Kwa nini wanawake mliziki? Kwa nini hamuoni kama tunafanya? Kwa nini mnapenda kujilaumu baadaye kabisa, muda ushaenda?
mume wangu nisamehe. Najua ndio nimefanya makosa, lakini siwezi kurudia.
Zai, msamaha wako utoke kwenye moyo. Alafu nikwambie tu, kuanzia sasa hivi wewe sio rafiki yangu na ninakuchukia.
Mume wangu, lakini tulishamaliza hayo yote, kwa nini nichukie?
Kama tumeyamaliza, kwa nini unaniambia vitu nusu nusu?
Mume wangu, hamna nilichokuficha. Mataka ni kweli namba yake ndio nilichukua, lakini sijawahi kutoka naye mume wangu. Kweli naomba unielewe, nisamehe.
Ah, nikikuuliza kwa sababu gani umechukua namba yake unajibu nini? Mwanamke wewe, mbona kwa kama bogus, unashindwa kufikiri? Nafanya jambo alafu watu wote watanilaumu na nipo tayari kulaumiwa na mtu yeyote na sitaogopa kulaumiwa.
Mume wangu, lakini nisamehe. Mimi si nimekiri kwamba nimekosea, lakini
Umekiri umekosea? Sasa ngoja nifanye serious ujue sasa kama mimi naumia.
Zai, mbona uko hivyo Zai? Zai, mbona umekaa hivyo Zai, afu una huzuni sana, alafu unalia eh? Unalia nini Zai, niambie.
nijisikia vibaya sana.
Unajisikia vibaya? Mbona nikuangalia uko vizuri tu, unaumwa au?
Bora hata ningekuwa naumwa.
Maana nikuangalia afya yako iko vizuri tu, ila nimeshajua tatizo Zai. Pole sana, pole sana Zai.
Yaani Danuru, najisikia vibaya sana. Nahisi naivunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Nafahamu Zai, ila chanzo kikuu cha ndoa yako kuvunjika ni nini? Unajua Mimi ndo msababishi mkuu wa ndoa yako kuwa na migogoro Zai.
Kwa nini unasema hivi?
Nakumbuka mimi ndo nilimfuata mume wako na nikamshtakia kuwa unatoka na mume wangu. Lakini nikaja kugundua kumbe ni uongo. Wewe ulikuwa kama kivuli tu. Ila mhusika mkuu ni Dazu. Ila wewe ulikuwa kama kivuli tu. Nakuomba unisamehe sana Zai. Nisamehe sana mdogo wangu.
Yaani Danuru, sasa hivi ndoa yangu imekuwa kama vita. Hatuelewani na mume wangu. Kila siku tunagombana. Yaani muda si mrefu hapa amekuja tumegombana sana. Anasema kwamba mimi natoka na mume wako. Na ikiwa mimi sijawahi kutoka na mume wako hata siku moja Danuru.
Nafahamu hilo Zai. Ndio maana nimekuambia wewe ulikuwa kivuli tu. Na mumeo lazima awe na uhakika, kwa sababu mimi nilimhakikishia 100% kama unatembea na mume wangu. Nakuomba unisamehe.
Yaani Danuru, kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Nashindwa kuelewa huu ujeuri mimi naupatia wapi. Kwa nini namjibu mume wangu vibaya hivyo ikiwa yule mwanaume ndio tegemezi katika familia yetu?
Yaani hicho Zai ndo unaharibu. Kwenye ndoa hatuishi hivyo mdogo wangu. Yaani kwenye ndoa inatakiwa uwe na heshima. Ndoa za sasa hivi usitegemee mwanamume awe na kitu ndio umheshimu. Yaani wewe jali hali halisi ya mume wako. Heshima ndo kila kitu. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo, ndoa yangu ina matatizo kibao. Lakini hata siku moja sijawahi kunyanyua mdomo wangu kumjibu au kumtukana mume wangu. Heshima ni kitu kikubwa sana. Hivyo tulia kwenye ndoa mdogo wangu. Hakuna ndoa ambayo ina amani. 99% ndoa nyingi zina matatizo. Hivyo usije ukamletea mume wako dharau, pengine kwa sababu hana kitu.
Hapana, siwezi kusema ana kitu kwa sababu hata familia yangu pia wanamtegemea yeye.
Unanielewa? Sasa kumbe hicho kiburi kinatoka wapi Zai?
Yaani huwezi amini, sisi kwetu tuna maisha magumu sana, tuna maisha magumu mno, lakini yule yule mwanaume ndio mkombozi wa familia yetu. Huwezi amini, mimi mpaka sasa hivi wazazi wangu bado wamepanga, lakini yeye akipata 200 300 anawakumbuka hata wazazi wangu.
Sasa kama anawakumbuka wazazi wako Zai, kwa nini umjibu jeuri mume wako? Kwa nini umdharau? Inabidi umheshimu mume wako. Kumbuka watu wanasema ndoa na iheshimiwe. Haijalishi mume ana hali gani. Mume hata aweje, awe mkubwa awe mdogo, lazima umheshimu. Unanielewa Zai?
Yaani Danuru, sasa hivi ndio nagundua kiasi gani nampenda mume wangu. Naogopa endapo ikitokea akiniacha itakuwaje? Maana ametoka hapo ana hasira. Akinipa talaka mimi nitaenda wapi?
Kwa hilo Zai lisikutie hofu. Yaani mimi nitasimama kama dada yako kuhakikisha ndoa yako inasimama imara. Umenielewa?
Kwa unaniahidi kwamba mume wangu atarudi kwangu akiwa na amani?
Yaani atarudi kama zamani. Niamini mimi. Nimeshakwambia nitasimama kama dada yako. Kwa hiyo kuwa na amani Zai. Umenielewa? Basi usikae na huzuni. Sawa? Basi mimi ngoja nikuache.
Hivi kwa nini binadamu, kuna baadhi ya binadamu wanapenda kuona binadamu wenzao wajinga?
Unamaanisha nini Shemu unaposema hivi?
Ninamaanisha nini? Ni kwanza nimetoka nyumbani kwako. Sijakukuta wewe wala sijamkuta mumeo. Nashukuru Mungu wewe kukukuta hapa. Mumeo yuko wapi?
Lakini Shemu, sijakuzoea hivyo. Mbona uko hivyo leo?
Hayo sio maswali wala sio majibu ya maswali yangu. Ninataka kujua mumeo yuko wapi.
Sawa. Mume wangu toka alipoondoka na mume wa Dazu. Tena waliondoka wangu wangu, sijui kama kuna heri huko. Mpaka leo hii sijamuona mume wangu nyumbani.
Na ninavyozidi kuchanganyikiwa hata Dazu nyumbani kwake sijui alipo. Kwa hapa nilipo mwenyewe sijielewi. Sijui kama kuna heri huko au kuna shari.
Ah, kwa hiyo hiyo ndio umeona njia ya kumficha mumeo, si ndio? Eh? Hii uzungumze vitu ambavyo havi make sense alafu uonekane kwamba wewe una point za kuzungumza, kumbe uongee point na ongea upumbavu mtupu.
Lakini shem, sijamficha mume wangu. Ninachokwambia ni ukweli. Toka alipokuja mume wa Dazu kumfuata nyumbani mpaka leo hii mume wangu mimi sijui yuko wapi.
Unajua nyinyi mnataka watu wafanye vitu alafu waonekane wabaya. Unataka mimi labda niamue tukio, watu washangae mimi tukio nililoliamua. Hivi inawezekanaje? Yaani hivi mumeo hajaona wanawake wote mpaka aje kutembea na mwanamke wangu mimi? Hajaona?
Lakini shemeji, huko unakotaka kufika kubaya. Kwani tusikae tu haya mambo tukayamaliza?
Tunayamalizaje? Tunayamalizaje? Na kubaya kwa sababu gani? Eh? Inawezekanaje we kwani wewe mumeo unamlea vipi? Inawezekanaje mpaka mumeo anatoka katika ndoa yake anakuja kwa wanawake wengine? Wewe mumeo unamlea vipi?
Sio kama namlea shemeji. Yaani huruka tu ya wanaume, lakini ninachokuomba shemeji.
Maswala ya huyu kwa wanaume mimi nakataa. Yawezekana wewe ndio kipumbavu tu kwa sababu hamna kitu unachokifanya. Inawezekana kila atakutengenezea mazingira wewe hola. Mwisho wa siku akumeweka miguu hivi unagoma. Ndio maana matokeo mengine yanatokea tokea ya kijinga jinga.
Lakini shemeji, usifike huko shemeji. Tu nimekwambia tukae chini tuyaongee tumalize shem. Usifike huko.
Mimi siwezi kumalizana na wewe hata siku moja. Kwanza sifikiri kumalizana na wewe. Ila nakwambia mimi ikitokea nimekutana na mumeo kama simwezi kingumi, wallahi bila mimi nitafanya chochote. Mimi mumeo mimi naua. Kwa sababu inawezekana mimi ndoa yangu iende vibaya. Inawezekana mimi naishi tofauti na mke wangu. Inawezekanaje? Yaani mtu mmoja ndo afanye mimi nikose raha, nikose amani?
Na ndio maana nakuomba shemeji, tukae tuyamalize haya mambo. Usifike huko unakotaka kufika shemeji.
Bwana, hapa haya mambo hayaishi. Haya mambo hayaishi. Ndio kwanza moto umewaka kwa sababu mimi siwezi kukubali ujinga kama huu. Mimi nishatumia hela zangu nyingi kwa yule mwanamke. Nishatumia gharama zangu nyingi, nasaidia familia yake, lakini bado haoni kama mimi nafanya vyote hivi. Mwambie mumeo mimi nikimpata popote nitamuona mumeo, mimi nitadili naye.
Nimekuja hapa kwako kwa sababu nina shida kubwa sana, shida ambayo mimi kama mimi siwezi kuitatua. Nimekuja hapa nikiamini wewe unaweza ukanisaidia, kwa maana kila tukiwa tuna shida, wewe ndiye ambaye unatutatulia shida zetu. Mjomba, yani mimi sasa hivi ndoa yangu ipo kama vita, kila siku tunagombana na mume wangu, asubuhi, mchana, jioni tunakorofishana. Kwa sababu moja tu mjomba, alikuta namba ya simu ya Mataka kwenye simu yangu, basi anadhani kwamba mimi Mataka ni mpenzi wangu. Lakini mjomba, mimi nakwambia wewe ukweli, ni kweli nilikuwa nawasiliana na Mataka mjomba, na akili ndio, lakini mjomba, mimi sijawahi kuwa mpenzi wake Mataka, japokuwa mimi na madhaifu mengi nafahamu, lakini nampenda mume wangu. Lakini amekuja leo tumekorofishana, kanifokea, kanigombeza, anasema kwamba eti mimi mpenzi wangu ni Mataka. Ametoka nyumbani kwa hasira, ameondoka, sijui hata ameelekea wapi.
Oh, pole sana. Lakini kwa nini nyie wanawake mmekuwa wasumbufu hivi? Eh? Cheki ulivyopendeza, unavyong'aa. Mwenzako anahangaika kukuhangaikia wewe katika maisha, anachakaa kwa kupiga kazi mbalimbali kule ili wewe tu uende, ili uweze kung'aa. Lakini nyie mkipendeza, mnaona tena mnakaa sijui sokoni sijui nini, mnasaliti mpaka ndoa zenu. Ule uzuri unageuza kama fimbo, badala umpe yeye anayehangaika, anauhangaikia ule uzuri, wewe unampelekea mtu mwingine. Yakiwafika mnaanza kujuta, unasononeka, unasikitika. Eh? Nyie wanawake tunaambia mnayajua mambo yakiwa bado mabichi, ile akiiva yanawafika shingoni. Unavyomuona yule jinsi alivyochakaa, uzuri wake upo aliyepewa na Mwenyezi Mungu.
Hasa wale watu ambao ulikuwa unaenda nini, imekusaidia nini? Leo hii umegundua mwenyewe tatizo, hadi unanieleza mjomba, mjomba, mimi nimekuwa gala. Maana kila tatizo lenu kwangu, tatizo la kwangu. Ipo siku nitawachoka. Mimi kwa hilo nitakusaidia. Nitakaa kwa sababu huwa ananielewa vizuri, nitaongea na yeye kwa kina, atakusamehe. Ila na wewe unizipitishie ndani ya moyo wako, hutalirudia tatizo kama hilo.
Mjomba,
Kama pipi hizo, pipi mbalimbali ushazila, lakini msamehe na mwenzako. Yule ni mwanaume, ni mwanaume. Mwanaume akiweka sana ndani ya moyo jambo, akija kulitoa tasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, biashara imeisha.
mjomba, mimi kitu ambacho naomba kutoka kwako, uniombee msamaha kwa mume wangu. Mimi nahitaji tuishi vizuri kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo.
Sawa. Ila maneno haya unayoongea Mwenyezi Mungu anayasikia. Ukija kuyarudia kuna hukumu zake na adhabu huwa anatoa. Hilo limeisha.
Mjomba, mimi naahidi sitarudia, yaani sitakuja kurudia tena. Naahidi nitamtii mume wangu, nitafanya kila ambacho yeye anahitaji mimi nifanye.
Kuongea huwa ni rahisi, lakini na mimi nishakwambia nitaongea naye yule, atanielewa.
Kwa mjomba, unaahidi mume wangu mimi atanisamehe?
Yule kwangu hakuna linaloweza kushindikana. Nitaongea naye litaisha.
Sawa.
Cha msingi tu nani yako ibane, ibane kama kufuli zinavyofungwa kwenye mlango, na muhusika huwa ni yule mwenye mlango, anakuja kufungua na funguo yake. Tunza hicho kitu.
Sawa mjomba,
Haya,
basi mimi naenda.
sawa, pole sana.
Zai. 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 Zai.
Mume wangu, uko umetoka wapi? Mume wangu, mbona unaniangalia hivyo?
Umetokea wapi?
Nimetoka kwa mjomba,
Haya, nikuulize. Katika mji huu toka nimekuleta mimi, mjombako ni nani wewe ambaye mimi namfahamu?
mjomba Kiwembe.
Anakuhusu nini? Kwenye maisha yetu yanamhusu nini? Wewe umeenda kwa mjomba kufanya nini? Niambie ukweli, umetokea wapi?
Mume wangu, haki ya Mungu nimetoka kwa mjomba.
Nakuuliza tena mara nyingine, umetokea wapi?
Sasa mume wangu, jamani, mume wangu, haki ya Mungu mimi nimetoka kwa mjomba. Haki ya Mungu, kwa nini sasa nikudanganye?
Kwa nini unanikosesha amani? Kwa nini unanikosesha raha? Sasa hivi nimetoka kukwambia, sasa hivi tena umetoka nyumbani. Msamaha wako maana yake nini?
Mume wangu, basi usinipokee.
Nisikufokee.
Mume wangu, haki ya Mungu mimi nimetoka kwa mjomba. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, sikia, haki ya Mungu, mume wangu, pigia hata mjomba muulize.
Umetoka wapi nakwambia?
Mimi nimetoka kwa Jamani ya Mungu.
Nakuuliza swali lingine unajibu swali lingine. Umetokea wapi?
Sikuwa muulize.
Kwa hiyo unapenda kunikosesha wapi? Kwa nini nafanya vitu vingi kwa sababu kwa uone kama mimi nafanya vitu vingi?
Nisamehe Mungu, mimi nimetoka kwa mjomba.
Wewe ni mtu gani nakwambia uelewi?
Mungu, mimi nimeenda.
Kwa nini nakwambia uelewi? Twende kwa mjomba.
Mungu nisamehe kwa jamani.
Nisikilize.
Mungu, mimi nimeenda tu kumalizia tu shida zetu.
Nisikilize vizuri.
Kwani mimi nimetoka kwa mjomba.
Nisikilize vizuri. Njoo nisikilize.
Mungu basi nisamehe Mungu, mimi sirudi. Mimi silishakuomba msamaha.
Wewe unataka niamue mambo ambayo watu wote watanishangaa katika mji huu. Kwa sababu haiwezekani nikwambie kitu afu usinielewe.
Mungu jamani, mume wangu.
Na kwa nini usinielewe? Kwa sababu gani unielewe? Kwa nini nikuelekeza kitu uelewe?
Basi wangu nisamehe.
Na kuuliza kwa nini uelewe nikwambie kitu? Twende. Twende, twende. Kwa hiyo wewe nitakuja kutafuta, nitakuja kukuua. Nitakuja kukuua nakwambia wewe. Kwa sababu nishazungumza sana alafu nielewe. Kwa nini unielewe mimi? Wewe unanipiga sio? Mimi mjinga nakwambia unielewe. Twende. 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 Nakuelekeza kila siku nielewe sasa leo twende. Kila siku nakuelekeza uelewe sasa leo utakuja kujua mjinga mimi. Kwa mjinga mjinga. Tulia twende huko. Mimi nitakuangusha, nimekwambia twende. Wewe kwa msikilize. Uko wapi? Uko wapi? Uko. Nisikilize.
Jamani, tunaenda wapi?
Jamani, mbona kelele kuna nini?
Ehe. Kwa mdogo sikilize, nisikilize, hakuna cha shemeji. Nisikilize. Afadhali umetoka. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kwanza sasa hivi huyu ni mke mwenzio, nitamwacha hapa siku zote. Kwa sababu kama Mataka yeye ameona huyu ana mali kuliko kitu chochote, basi nimemletea ili mradi waweze kuishi kwa amani. Bila utata, no stress, yani ondoa shaka, yani fresh tu, hamna chochote kinachotokea kibaya. Na mimi nimelizika. Na mali yangu niliyotoa nimemtolea Mataka. Nataka nijue Mataka yupo au hayupo.
Lakini shemeji, si nishakwambia kuwa Mataka hajarudi?
Kwa hiyo bado nathibitisha kwamba Mataka yupo ndani, si ndio?
Kama uniamini nenda ukamwangalie ndani.
Ah, nakuamini kwa sababu ni kwako. Lakini nataka nikwambie jambo ambalo lipo kabisa lili kabisa. Hii ni nyumba yake, maana yake atarudi. Kama atarudi atakutana na huyu mwanamke ambaye yeye anayempenda nimemletea. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi huyu mpokee kama mkweo, si mkweo si nani, mpokee kama mke mwenzio. Mara baada ya kumpokea kama mke mwenzio, akija Mataka mwambie mimi nimemwacha kwa sababu nimemletea anayempenda. Na namtafuta, nikimuona nitamuelekeza swala hilo, tuachane kwa amani, nimemletea mwanamke anayempenda. Si umeelewa?
Lakini shemeji, ulikofika huko sio.
Sio eh? Sasa nilipofika ndipo ndio, kwa sababu huku ndio sehemu ya amani. Zai, nimekuacha kwa mtu unayempenda. Tafadhali, nimekuacha kwa mtu unayempenda. Naomba usinisumbue, naomba usinisumbue, niache na maisha yangu niendelee kuishi.
Jamani,
Lakini shemeji,
Mungu usiniache. Mungu sasa nitaenda wapi? Usiniache.
Usinifanye nikaamua mengineyo siyataki. Msinifanye nikaamua mengineyo tuyataki. Hakuna cha shemeji, sina ushemeji na wewe. Sitaki ushemeji na wewe. Nisikilize vizuri, sitaki ushemeji na wewe. Nishakira kujua sio mimi unajua. Usinifanye nikaamua mambo ambayo tofauti kabisa, dunia yote ikachafuka. Watu wote wakashangaa.
Lakini ulikofikia shemeji sio.
Achana na mimi. Nimekwambia huyu ni mke mwenzio kwanza sasa hivi. Akija Mataka mwambie, na mimi mwenyewe nikimuona nitamfikishia taarifa hizi.
Mungu usiniache. Mimi nilikwambia. Ameshaniacha yule. Mimi nilikwambia kama yule ataniacha.
Zai basi mdogo wangu njoo basi.
Sasa nitaenda wapi?
Njoo basi, njoo twende. Njoo tutajua cha kufanya, twende.
Nitaenda wapi mimi mwenzenu mimi?
Twende ndani tutajua cha kufanya Zai.
Mungu Baba wewe.
Shemeji naye jamani, maamuzi aliochukua.
Nitaenda wapi mimi mwenzenu?
Habari
Salama.
kwangu sio salama na haiwezi kuwa salama. Tafadhali. Nimeenda kwa Mataka, nimemkuta mkewe, nimeambiwa Mataka unaye wewe. Na shida na Mataka hapa.
Sasa kwa Mataka ulienda kufanya nini wakati
Muda mwingine usitamani kujua kwa Mataka nimeenda kufanya nini. Ninachokuomba tu niambie Mataka yuko wapi, kwa sababu wewe ndio naye Mataka.
ulishamaliza? Nikakwambia swala la Mataka niachie mimi, ulienda kufanya nini tena kwa Mataka?
Mapenzi yangu mimi na mwanamke wangu na interruption ya Mataka haikuhusu wewe. Wewe ni mtu ulikuwa mshauri tu katika maisha yangu, lakini kuhusiana na kuamua mimi ndo naamua. Kwa hiyo ninachokitaka hapa sasa hivi namhitaji Mataka ili nimkabidhishe kabisa.
Mbona umechukua jukumu la ajabu kumpeleka mke wako kwa Mataka wakati wewe ni mke wako wa ndoa?
Kwa hiyo mke wangu wa ndoa niumize kichwa, nipambane kwa sababu ya kumtafutia chakula, nipambane familia yake, napambana kila kitu. Alafu eti bado niumize kichwa mimi ambaye ninapambana. Nimempeleka kwa Mataka ili mradi akakae naye, sema mpenda mke wangu. Nimempeleka akakae naye pale awe wanawake wawili. Kwa hiyo shida na Mataka nimwambie tu kwamba nimempelekea mkewe pale, aishi naye. Sio kitu kingine chochote, na ndio maana nina shida na Mataka bro. Kwa nini? Kwa nini unashindwa kusikiliza hisia zangu? Kwa nini?
Umechukua maamuzi yasiyo na maana bwana. Ule ni mke wako kabisa, haina maana kumchukua mpeleke kwa Mataka. Ungekaa naye uongee umalize kabisa ishe. Eh?
Ah, kwa hiyo yani hako unachokimaanisha wewe kwamba mimi mwanamke wangu watu wanapofanya fanya vile ni kawaida sana eh? Kwa mimi niliziko vitu vya kipumbavu, si ndio? Napambana, naumiza kichwa, natafuta hela nampatia mwanamke wangu, alafu mwanamke wangu anapeleka kwa watu wengine from nowhere. Hivi inawezekanaje? Alafu wewe unasema mimi kwamba nikubali, nakubali ujinga. Mimi kwa hiyo mimi mpumbavu, mimi mpumbavu, si ndio? Mimi mpumbavu.
Sio mpumbavu, lakini umechukua maamuzi ya haraka sana.
Sawa.
Eh?
Maamuzi haraka nakubali, sio shida. Niambie Mataka yuko wapi? Na shida na Mataka.
Ah.
Mimi na shida na Mataka tu, sio mtu mwingine yoyote. Nipatie taarifa Mataka yuko wapi? Hii nikamkabidhisha familia yake. Sasa nampenda mke wangu, nimempa mke wangu, nimempeleka kwake. Na shida na Mataka, hamna kitu kingine chochote hapa.
I say, nilishakwambia kabisa mimi niachie Mataka, lakini ukianza kulumbana na nini hiyo mambo yanakuwa sio. Eh? Na kunachukuaje mke wako wa ndoa kabisa umemgharamia unampeleka kwa Mataka?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nibaki na moyo kuuma kila siku. Alafu pia kuhusiana na masuala ya kukuachia haijalishi. Nimekwambia na shida ya Mataka kwa sababu mimi na mambo yangu mwenyewe binafsi. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hanko nitafanya tukio tofauti. Najua nakuheshimu sana. Na unafahamika kwamba it's okay, watu wanakuogopa, wanakuogopa. Najua wanakuogopa. Lakini mimi nitashindwa kukuogopa na nitashindwa kukuheshimu kwa sababu nashindwa kufanya ninachotaka mimi. Ninachokitaka kumtaka Mataka, wapi umpeleka Mataka? Kwa sababu gani? Anko, Mataka yuko wapi? Na shida ya Mataka, Mataka yuko wapi? Anko, taki nifanye tukio?
Najua kama mipaka unataka kuvuka. Nimekwambia swala la Mataka ungeniachia mimi peke yake.
Wewe mkeo, mimi huyu mke wangu mimi, kwani nikuachie swala langu mimi? Eh? Unataka niuvunje undugu hata kama tumekutana tuzimani? Nivunje undugu? Niambie Mataka yuko wapi? Kama hayupo niambie niamue mwenyewe jinsi gani ya kufanya. Mimi na uwezo wa kumtafuta nikampata. Mimi strong, mimi na nguvu. Nakuwa mpole tu lakini mimi na nguvu, najua ninachokifanya. Mimi ni mwanaume mpaka nikaamua kuoa ni mimi mwanaume. Kwa nini mtu mwingine from nowhere haje kuchukua mwanamke ambaye haimuhusu? Eh, wanawake wangapi hapo mtaani? Kwa nini achukue mke wa mtu? Eh?
Naomba kelele zako kuanzia sasa hivi zipotee hapa,
Ah.
kabla sijachukua maamuzi magumu.
Kelele zangu zipotee. Ah, sawa, nimekuelewa. Nafunga kelele zangu katika nyumba yako. Lakini uncle, ninalolifanya mimi utakuja kuniamini kwamba mimi mwenyewe Nunda.
Zai, usiendelee kulia mdogo wangu. Nyamaza. Najua unaumia, unaumia mno. Lakini kuendelea kulia utaumia tu. Sawa? Yaani mume wako ni hasira tu zile. Nyamaza basi Zai. Sikiza nikwambie, unaniona hapa mimi hichi chumba sio makazi yangu tena sasa hivi. Nilishapanga kabla hata Mataka hajachukuliwa na mume wa Dazu kuondoka. Kwa hapa sio kwangu tena. Najua unaumia, unaumia mno. Unanisikia?
Yaani kumbe mimi ni mjinga kiasi hichi. Nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nitaenda wapi mimi?
Sasa usiendelee kujilaumu Zai. Umenielewa? Kila kitu kitakaa sawa.
Mimi lazima nijilaumu kwa sababu nimemkosea sana mume wangu. Yaani hata mimi tangu pia kanivunja na miguu.
Kweli umemkosea, lakini usiendelee kulia. Inabidi tutoke hapa twende kwa wazazi wako. Unanielewa? Twende kwa wazazi wako, halafu wao wamwite mume wako akalishwe kikao. Na yule mume wako ni muelewa, ataelewa tu Zai.
Oh. Yaani dada, mume wangu aje hapa alafu asinikute. Si utaniweka kwenye matatizo. Si ndio atajua mimi nimeenda tena huko kwa wanaume wengine mimi mwenzako.
Sijamaanisha kwenda kwa wanaume Zai. Tunapotoka hapa ina maana moja kwa moja tunaenda kwa wazazi wako wewe.
Halafu wao ndio watamwita kikao. Na anapomjua mume wako ni muelewa, atawaelewa tu. Shida iko wapi Zai? Au wewe unasemaje?
Sawa.
Lakini usiendelee kulia, utazidi kuumia mdogo wangu. Najua unaumia, ila haina jinsi. Jiandae tu tuondoke. Twende basi.